Sikizeni niwaambie, kuna kitu nimeiona mahali and I think it's useful if I share with you guys. You see, kuna mzee fulani ameongelea kuhusu type of women, type of wives, like wanawake aina tatu. Tuko na mwanamke, yani tuko na mke mke, hiyo ni type moja ya mwanamke, na tuko na mke mke wetu, hiyo ni type 2. Alafu tuko na type 3 ya mwanamke, mke wangu, yani mke mke wangu. Kuna mke mke type 1, mke mke wetu type 2, alafu mke mke wangu type 3. So nita explain type zote za wanawake, mimi nikiwa pia ndani yake. Kuna mke mke. Mke mke ni hii type ya mwanamke whereby mwanaume akirudi nyumbani, mwanamke amekaa, huyo mke wake amekaa tu, ameketi tu pale hivyo, maybe anapiga udaku na wanawake wenzake, majirani na mabeshte. Mwanaume atarudi, ajali kwamba of course ameona mwanamke wake, ajali kwamba ameona mwanamke wake, I mean mwanaume wake, ajali kwamba ameona mwanaume wake. Mwanaume atakuja tu kwa nyumba, aingie afanye shughuli zake, aende aoge, afanye kile mpaka ashindwe. Sasa ataenda afike kwa meza, angalie chakula. Mwanamke bado uko tu nje uko, maybe unashukana ama maybe vitu kama hizo. Umekaa tu na mabeshte, story na mabeshte, unashukana. You don't care kama umeona mwanamke, unajiambia "Ah, I'm busy hapa hivi, maybe ninashukwa ama nashukana." You don't care mwanaume wako amefika. You don't even care. Mpaka mwanaume atashindwa, ai, sasa mi chakula yangu ni gani na ya watoto ni gani? Mboga gani, sahani gani ya mboga ni yangu, chakula gani hapa ndo mimi ni yangu. Hauja prepare anything for him. Hiyo ni type moja ya mwanamke huyu mwanaume ako nao. Type ya pili ya mwanamke mwenye huyu mwanaume ako nao ni mwanamke mwanamke wetu, yaani mwanamke mwanamke wetu. This is kind of a mwanamke where this kind of wife whereby mwanaume akipata safari atoke saizi ndio ameenda ametravel, huyu mwanamke pia atapata simu. Na atatoka pia yeye. Pia atatravel, atabaki nyumbani kungoja boma, hata yeye atatravel. Huyu ni mwanamke wa huyu mwanaume, mwanamke type 2. Now mwanamke type 3 ni this kind of a woman yenye ningependa sana wengi wakuwe na wanawake kama wao. This kind of a woman whereby a woman that gives you everything, a woman that mwanaume wake akifutwa kazi, let's say maybe mwanaume wake amepoteza kazi yake, na huyu mwanamke si anafanya kazi, Na uko na watoto, watoto maybe wamefukuzwa shule, school fees, ha? Na huyu mwanaume amelala tu kwa bed tu, ako tu kwa nyumba juu mwanamke sasa asubuhi imefika tu aenda shuleni, wanaanza mam, daddy, hatuna school fees. Huyu ni mwanamke mwenyewe ataenda pale kwa savings zake aambie mwanaume wake, ataenda kwanza kwa bedside aambie mwanaume wake, babe, my dear, niko na shilingi 100,000 hapa nimefanya savings, si tutoe 50,000, wacha nikuweke 50,000 kwa kibeti yako, kwa hiyo pochi yako. Mimi naenda kazini, watoto wanasema wamefukuzwa shule, school fees hawana. Huyu mwanaume atakuja, watoto watakuja waombe school fees, daddy tumefukuzwa school fees. Huyu mwanaume atatoa hiyo pesa yenye mwanamke wake ndiye amempatia. Huyu mwanamke mke wangu amempatia akaweka kwa kibeti yake. Mwanaume atatoa hiyo pesa akiappreciate, eh? Atapea watoto waende shuleni, eh? So between these three types of women, wewe kama mwanaume uko na type gani ya mwanamke? Kwa hawa type tatu, kwa hawa mke mke wetu, mke mke, mke mke wetu na mke mke wangu, gani type gani ya mke uko nayo?
Tuone hapo kwa comment section. Drop a heart kama uko na this kind of a woman.